Nataka niwaulize, mi nataka niwaulize hawa marafiki zangu wako na pesa nyingi kuliko mimi, wako na makampuni wanauza pombe, wako na makampuni wanauza gas, wako na makampuni wanafanya biashara ya mafuta, wako na pesa mabilioni, wananunua manyumba Uingereza, wananunua manyumba Dubai. William Ruto akipatia hasla hapa shilingi milioni 1 ya bodaboda inawasumbua. Mimi nawauliza hawa mahasla, kwani sio watu wa kupata msaada? Kwani pesa ni yenu, si nyinyi peke yenu? Na watu hawa mimi niwaambie, wanakasirika na mimi kwa sababu nimesema kila Mkenya apate nafasi ya kuwa mtu katika Kenya hii, sio ya kwamba watu wote hawa ati kazi yao ni kuwapigia makofi ati na kuwaimbia tibi mtialala. Hapana, no. Hata hawa watu jameni, wako na matumaini. Hawa watu ni lazima sisi tupange ajira ya hawa vijana wawache kuhangaika. Ni lazima tupange biashara ya hawa vijana wawache kuhangaika. Ni lazima tupange vile kila mtu Kenya atahesabika kama Mkenya, sio watu wengine kuwa wanajivunia na wengine kuwa wanavumilia. Na mnajua, si mulisikia zamani walikuwa wanawaambia ati William Ruto hawezi kufika kwa debe? Si walikuwa wanasema hawa kina Atwoli ati hawezi kufika kwa debe, ati William Ruto hatakuwa kwa debe. Sasa siku hizi kwa sababu ni wazembe, siku hizi wameanza kusema hata huyu hasla akishinda ati deep state itanyang'anya yeye kura yake. Mimi nauliza nyinyi watu wa Budalangi, mimi nakaa mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Ala, sikizeni, hawa watu walikuwa wanasema William Ruto hawezi kufika kwa debe. Saa hizi wanasema William Ruto hata akishinda hatuwezi kumtangaza, sijui tutafanya nini. Baada ya Azizi kushinda hawa watakuja waseme William Ruto hawezi kushinda awamu ya pili, na tukiwashinda awamu ya pili watarudi waseme William Ruto hawezi kwenda mbinguni. That's what they will say. Lakini hata mbinguni tutafika. Nyinyi mnanielewa watu? Tunaelewana sawa sawa? So hata ingawaje hawa watu wanajaribu kupanga panga, wanasema ati wanakuja kuuzia nyinyi story ati oh, Ruto huyo hasla atashinda, lakini kwa sababu ya deep state hawezi. Sasa mi nataka niwaulize, hii deep state, si mimi ndio naibu ya rais? Iko deep state kuliko naibu ya rais ya kujua? Yaani mnaona mimi sina akili? Hii watu wanaongea deep state ni watu wajinga bwana. Those are fools. Sawa sawa. Musema kweli ni mwananchi huyu. Akishapiga kura hiyo ndio mwisho. Sawa sawa. Si walikuwa wanatuambia mambo ya deep state? Si tuliwashinda kule kwanza, hata wacha Kiambaa, kabla kule Kwale. Eh? Si tuliwashinda Juja? Si tuliwashinda Kiambaa? Kiambaa ilikuweko deep state na system na hiyo kasia yote ilikuwa wapi? So mtu asiwadanganye, hii kura tunapiga kama mahasla na tunachukua serikali na hawa watu watajua hawajui. Mnanielewa? Tunaelewana? Sikizeni, mtu asiwadanganye ati ili uwe kiongozi kwa hii Kenya ati lazima baba yako ajulikane. Hiyo ni injili ya shetani. Kila mmoja wetu hapa anaweza kuwa something katika hii taifa letu la Kenya, na mimi nitasimama imara kidete. Hawa wanaume tutawaonana.